Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Chairlady and today guys, nataka tuongelee hii picha imeshangaza, yani imetetemesha, imeshtua wengi sana kwa media. Kuna hii picha ilichukuliwa msichana wa mfanyikazi wa nyumba Kenya, Nairobi, wakiwa kwa hoteli fulani kubwa sana. Alikuwa ameenda pale na familia yake, ndo huyu msichana, although nimefunika uso, si vizuri sana kumwanika uso, si ndio? Najua alipitia hard time hiyo hiyo time and then kumwanika tena uso itakuwa kidogo na mkosea heshima, so nikafunika uso. Huyu msichana anafanya kazi ya nyumba Kenya, housemaid Kenya, and then akaenda kwa hoteli na familia yake for lunch. Okay, ile wanaendanga outside kukula lunch kwa mahoteli kubwa kubwa and all that. And this girl penye alifanya, na ni msichana mdogo sana, anakaa very innocent, ni mdogo. Akaenda kukula lunch kwa hoteli nje, na ni hoteli kubwa, nimesema hivyo. Venye walienda kukula lunch kwa hoteli, guess what? Hiyo family anafanyia kazi huyu msichana, walimwambia aende akae nje kwa balcony, chini kwa floor guys. Kenya, Nairobi, hii Kenya yetu. Aliambiwa akae chini kwa floor, wale wengine wakikula huko ndani, na hapo ndo watu walimchukua picha wakaweza kupost kwa media, akatrend akiwa amekaa pale chini ameshika bag ya mtoto. Just imagine, si Saudi Arabia guys, hii si Saudi Arabia, hii ni Kenya. Na nimeshangaa kuona hadi Kenya wameingiwa na hii tabia ya kushonea wafanyikazi uniform. Sio wafanyikazi wa nyumba unashonewa uniform na uko Kenya, uko kwenu. Uniform, amevaa uniform, anafanya kazi ya nyumba na anamistreatiwa akiwa kwa nchi yake. But I doubt. Haikosi yule ni Muganda. I doubt if ni Mkenya. Just imagine guys. And hawa watu wako kwa social media every time, oh Saudi Arabia wanatesa watu, oh Saudi Arabia wanafanya nini, oh Saudi Arabia. Some of them even wanasemanga bad things about Saudi Arabia because hawataki wasichana waendelee kukuja. Wanataka wasichana wabaki Kenya, wawaajiri, wawatese hivyo. Imagine kwa nchi yako mtu anakuketisha chini and you know if ni huku Saudi Arabia guys. Mimi Saudi Arabia ukiniona nimekaa chini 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 kwa floor, jua niko comfortably sitting there because huku culture yake inaruhusu, culture yake ni kukaa chini. Huku si kila nyumba iko na viti, nyumba zingine ziko na viti na hata viti zenyewe hazikaliwi. Culture ya Kiarabu ni kukaa chini, okay? Na hizo ndizo sheria tunafuata huku. Wenyewe wanakaanga chini wakikula, wakigossip wanakaa. So ukinipata nimekaa chini, ukiniona niko Uarabuni na nimekaa chini, wewe jua tu amejoin kukaa hapo chini. But imagine in Kenya, in Kenya unakalishwa kwa balcony, kwa floor, kwa floor, boss wako na familia yake wakule huko ndani kwa hoteli. Just imagine hiyo ni mateso inafanana aje? Hmm? Kamshahara ni 6000 ama waliongeza zikafika 6 6500, waliongeza, I don't know. Alafu unaketishwa chini wenye mko if uko Uarabuni, uko Uarabuni, kubali kuteseka na upate pesa. Usiwahi kubali mtu wako Kenya akupatia advice ati wewe hufai kwenda Uarabuni, ati wewe sijui Uarabuni wanateswa, na ndio hawa Kenya wenzetu wanatesa wenzao back in Kenya. Una imagine hiyo ni slave inakaaje? Unageuzwa slave kwa nchi yako. Mtu anakugeuza slave na hata haezi heshimu effort yako, unamlelea. And you guys, let me tell you, kama kuna wasichana wanatesekanga ni hao wanafanya kazi za nyumba Kenya. Mimi hiyo kitu nimeishi kusema, ukitaka kujua msichana wa nyumba Kenya anateseka, tafuta mmoja umuulize mambo anapitia. Kasalary kadogo, some of them wananyimangwa chakula back in Kenya. It's just that wako na freedom ya kutoka nje wajibuyie chakula. The only thing in Kenya yenye maybe boss hawajanyima wafanyikazi wa nyumba, tuseme tu ni ka freedom na kale ka off. Hata ka freedom kenyewe kamefinywa, manake weekdays hauwezi toka, ni weekend. Na ukitoka hivi umetumwa, uchelewe kidogo upigiwe kelele. Watu wanakuja kwa media kuongelea mambo venye wasichana wanatesekea Uarabuni, but wanasahau Kenya. Waajiri wako Kenya au wadosi wetu wa Kenya wanatesanga wafanyikazi kuwatesa sijui kama nini. Unakalishaje mtoto wa mtu? And then kuna one thing I don't like about matajiri wa Kenya, wanaajiringi wasichana wadogo sana. Unapata kimubabu, kimama kizee kikubwa kiko comfortable kama kimeajiri msichana wa 18 years ama 17 years ama 16.
Very comfortable. Mama mkubwa karibu aitwe shosho ako very very much okay akiajiri mtoto mdogo amfanyie kazi, na ndio ana mistreat huyo mtoto, ndo anamtesa, ndo anampea kazi kama punda. And you know back in Kenya kunanga manyumba mingi hazinanga washing machine, nguo ni mkono, kufua nguo mkono, vyombo mkono, nyumba mkono, sijui mara maji uchotelee kwa mitungi, sijui mara nini. Let me tell you guys, if uko Uarabuni unafanya kazi ya nyumba, usiwahi kubali kutake advice yeyote ya mtu wako Kenya. Zile mambo wa Kenya wanapitishiwa pale, wafanyikazi wa nyumba wanapitia Kenya. Mnaona ule mwingine alikuwa amefungiwa kwa nyumba hadi anapigangwa sijui nini. And now this, hii ni aibu sana mtu kutrend kwa mitandao ameketishwa chini na mwajiri. Sasa chakula huyu msichana inaweza cost pesa ngapi? Even 100 imetosha. Mumbai hata chai. Akae tu kwa meza akunywe chai. Eh? Imagine kama kwa hoteli, hoteli si ya mwajiri wake, hoteli ni ya wenyewe. So mwajiri wake ameenda pale kama customer. Imagine boss ako kwa hoteli kama customer na anakuketisha kwa floor. Kaa pale nje utugoje. Just imagine ukiwa kwa nyumba yake anakutreat aje, ambapo ni kwa hoteli yenyewe unaweza keti kwa meza. Kenya kuna freedom nyingi sana, unaweza keti kwa meza ukae tu hapo uangoje and no one will ask you anything. But huyu boss aliona huyu msichana hafai hata kukaa hapa ndani, anafaa kukaa nje, like unabebwa kama umbwa na uko kwa nchi ya wenyewe, my friend. And that's why mnasikianga back in Kenya msichana aliekea wadosi wake makojoo kwa chakula, msichana alifanyia nini watoto, sijui msichana amefanya nini, because of the things au waajiri wanafanyia wasichana, because of the things. Juzi tulionanga mwingine hapa, Amelala kwa kiti ana force sijui mtoto amlambe wapi. Tuliona mwingine anapika na makojo, anakojolea hivi anapikia wadosi wake. Tuliona mwingine anatoa mauchafu kwa sehemu za siri anawekea, because hao wadosi wanafanyaga wasichana mambo mingi sana, mambo mingi. Acha niwaambie guys, kutreat mtu vizuri inakucost nothing. Na mimi haki nachukia mtu anatumia watu. Mimi haki nikishajua wewe ni mtu wa kupenda kutumia watu vibaya, mimi nakuanga hivyo tu, mimi nakuachanisha. Mimi sipendi mtu anatumia mtu mwingine vibaya. Jaribu kutreat mtu with respect, with ka upendo kadogo. Hii upendo tumepewa bure. Hakuna mahali ulienda hivi Mungu akakwambia leta pesa fulani nikupimie upendo, ama leta pesa fulani nikupimie respect. Kuheshimu tu mfanyikazi wako wa nyumba, hiyo ni kitu kubwa. Mungu atusaidie, because mimi eri ni work Saudi Arabia again and again, eri nifanye Saudi Arabia 100 years kama maid than kufanya Kenya kazi ya maid. Siwezi. Mimi let me tell you guys, but itakuwa story for another day. Mimi nishaijaribu kazi ya nyumba Kenya. Nishaijaribu kazi ya nyumba Kenya na si kumaliza hata mwezi, na si kumaliza hata not even si kumaliza wiki, because mimi nitembea miguu. Nilitembea miguu kutoka Zimmerman, wenye mnajua Zimmerman, tukawa West, mguu usiku saa 4, just because nimeona nimekosewa heshima kwa hiyo nyumba. Mimi hata nikikuja kazi ya nyumba huku, mamangu alikuwa ananiambia, I remember my mom used to tell me, hautawezana na kazi ya Uarabuni ya nyumba. Kama ulishindwa na ya hapa Nairobi, hautawezana na kazi ya Uarabuni, because mimi nilikataa kutumika vibaya kwa nchi yangu. Lakini sisi niko Uarabuni na vumilia, and then navumilia, napata pesa iko na akili. Sasa Kenya mtu anakutesa, akutese, akutese, end month anakushikisha 5,000 ama 6,000. What the hell? Wadosi wa Kenya mu style up, style up. And if wewe uko na mfanyikazi, mazi heshimu huyo mtu. Heshimu huyo mtu, heshimu, manake anakufanyia kazi huwezi jifanyia. Some of you hata hamwezangi, unasikianga watu wakisema ati oh, Saudi Arabia wasema wanaosha panti sijui nini. Wewe unajua that Kenya wafanyikazi wa Kenya hawaoshangi mapanti. Na wewe kama maid unaosha zile panti na mikono. Saudi Arabia hawaoshi panti lakini zinawekwa kwa machine. Saudi Arabia hakuna nyumba inasunguliwa nguo na mikono, kila nyumba machine iko. What about Kenya? Kuna hata msichana ameng'ang'ana kusungua stains za panti ya boss wake, amesungua amesungua, nonsense. Alafu usikia ati oh, heri utesekea kwa nchi yao. We mniwache mimi nitesekee Uarabuni. Mimi nitatesekea Uarabuni again and again and again. Si ndio? Manake hii kutumika vibaya, mtu anakuketisha chini nje juu anakula. Chakula ya tumbo guys.
Mungu awasamee. Thank you so much, guys, for watching. Kindly make sure you subscribe. Bye.